Bwana asifiwe. Haleluya. Hebu tusalimiane kawaida yetu, tusalimiane hewani. Wale muko na furaha, wale mlikasirika, wale mmepata chakula cha mchana, wale haujapata, na hata wale umegombana na mtu yoyote, inua mkono wako hewani, tusalimiane. Haleluya. Sema amina tu. Tingiza mkono wako usikie kama mkono uko karibu ukasirika. Haleluya. Bwana asifiwe. Msalimu aliye karibu nawe umwambie Bwana wa amani anakupenda. Hebu muangalie sura yake, maana humuogopi, ndio umekaa karibu na yeye. Muangalie sura uone dalili ya amani kwa uso wake. Mtu wa amani, meno yake yako karibu kutoka nje, unaona na smile, anatabasamu. Bwana wetu na apewe sifa. Leo tunazungumza juu ya values za mama, yani umuhimu na dhamana ya mama, yani mwanamke ambaye kwa hakika ni kiumbe Mungu aliumba cha pekee sana. Tunataka kuona umuhimu wa huyo mtu, umuhimu wa huyo mtu. Anaitwa mama, anaitwa mwanamke, anaitwa nani, ana majina mengi, anaweza kuitwa hata na dada, ni dada, ni mama, ni mwanamke na majina mengine ambayo sijui. Hebu tuombe. Jina lako litukuzwe Bwana, uwe pamoja nasi. Mapenzi yako yatendeke tunapolisoma neno lako, tusaidie kuelewa, tusaidie kushika. Twaomba katika jina la Yesu aliye mkombozi wetu. Amen. Tunashukuru kwa sababu ninapozungumza juu ya umuhimu wa mwanamke au dada au mama, then hata we mwenyewe kwa wale mmekuja siku ya leo utaona mwalimu wetu ambaye amekuwa hapa ni dada, na ametufundisha wanaume wote, kama ni kule bara mahali Kiswahili tunaharibu, ametufundisha mpaka tukang'ethia. Hiyo ni vocabulary ya Kiswahili ambao hautaipata mahali mpaka uende Kenya kule bara na uende kule Central Province mahali wale tunatumia hiyo neno ya kung'ethia, yaani unabaki kama swali, kwa sababu msukumo wa vyakula kwa tumbo hatujajua, ndio kunakuwa hata wakati mwingine unasikia inaguruma tumbo, ni kana kwamba kuna radi na mawingu kunataka kunyesha, na ni matatizo. Na hata ukiangalia aliyeko karibu nami hapa akionyesha ishara ni mwanamke. Na najua kuna wanaume wanaweza jaribu, lakini si wengi, na wanaume wengi hawajabarikiwa kwa hiyo. Na waliojaribu kubarikiwa kufanya hivi, alitokea huko South Africa akafanya hivi na wakasema alikuwa bandia. Mliona hiyo? Maana kwa lolote ambalo ni la bidii kuhusu mambo yoyote ambayo yanaendelea na yaweze kuwa labda ni ya bandia, atakuwa mwanaume. Yakiwa ya kweli atakuwa dada. Wale kina dada mko hapa, amina tu ndiyo itakaowasaidia. Nazungumza umuhimu wa mwanamke na jinsi alivyo wa thamani. Jambo la kwanza, yeye aliumbwa na Mungu, na alipoumbwa aliumbwa wakati mmoja pamoja na mwanaume. Biblia, neno la Bwana linasema wazi, wakati Mungu aliposema na tuumbe mtu, na ndio ningependa tuone chanzo, na ndipo tukienda utakuta sehemu nyingi kina mama au mwanamke amepunguzwa dhamana yake na mila katika tabaka mbalimbali na makabila mbalimbali. Mila zao zimefanya mwanamke akapunguzwa dhamani yake na akaonekana yeye ni wa bei ya chini na akakubali. Lakini neno la Bwana linasema, then God said, let us make man in our image, according to our likeness. Let them have dominion. Tena inasema, let them, that is plural, let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over the cattle, over all the earth, and over every creeping thing that creeps on the earth. So God created man in his own image.
In the image of God he created him, male and female. Male and female. Ni wanaume tu wale hawajui kusoma, hawajaelewa umuhimu wa mwanamke. Ni wanaume tu wale ambao pia hawajasoma Biblia, hawajajua umuhimu wa mwanamke. Aliumbwa wakati mmoja na akaumbwa na Mungu. Halafu inasema male and female he created them. Halafu akaongeza anasema, then God blessed them and God said to them, be fruitful and multiply, fill the earth and subdue it, have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, and over everything that moves on the earth. Mungu aliwabariki mwanaume na mwanamke. Lakini ajabu, hata kama amewaumba hivi, kuna kitu niligundua, mtu anajenga nyumba, anasema anajenga nyumba, lakini kumbe anaweka msingi, alafu anaweka kuta, alafu anaweka roof, anaweka.